In their areas of entrepreneurship.
All right, still on that beat, members of parliament allied to President William Ruto have come to the defense of the government following public outrage over the latest fuel price increase. Speaking during a school bus handover ceremony at Nzuli Senior Secondary in Mwingi West, MPs Mwengi Mutuse and Charles Nguna argued that the soaring fuel prices are a global challenge linked to international tensions rather than local government policy. The lawmakers blame the ongoing conflict involving the United States and Iran for the instability in global oil markets, insisting Kenya is not immune to the global economic shocks.
Karibu. Wapi makofi?
Tunenga umunsi na onthe utweke mauto maitu atotume tukutungia muvea munene muno nundu wa syathi na mavinda syaku.
Hii vita tuachane nayo, tunaumia. Saa hii ukiangalia bei huko United Kingdom imefika hata 300 shillings. Ukiangalia hizi nchi zingine ziko hapa Uganda, Tanzania, kila mahali bei ya mafuta imepanda. Sisi tunataka nchi ambayo kila mwananchi anaweza afford ile ambayo tunategemea. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kuuliza kiongozi wetu William Samoei Ruto, hiyo budget ikikuja tuangalie vile tutapunguza hiyo gharama ya mafuta.
Mambo ya gharama ya mafuta, kila mtu yeyote katika dunia anajua, si maneno ambayo ni ya serikali ya Kenya peke yake. Ni maneno ambayo imeletwa na vita ambao Marekani na Iran wanapigana kule Iran. Na ndiyo maana imezuia mafuta, meli za mafuta kutoka huko kuja pande hii, ndio gharama ya mafuta ikapanda juu. Hii leo tunavyoongea, rais ametoa ushuru wa mafuta. Vile vile ametoa shilingi bilioni 5 ya kuhakikisha kwamba mafuta haitapanda kuzidi ile ambayo imefika, kwa sababu kama ile shilingi bilioni 5 ya cushioning ya mafuta haingetolewa, labda lita moja ingeenda karibu shilingi 300.
Now, DCP leader Rigathi Gachagua has departed for the United Kingdom, but dramatically shortened his planned one-month political mobilization tour to just